Dua, ulicheki mechi jana?
Nimeicheki jana.
Baridi au nini? Unaona jamaa so kweli wa Ulaya, lakini sio kwamba ametuzidi hivyo.
Kwanza napenda kuwapongeza, mimi naweza kusema makocha pamoja na wachezaji. Tumeona kuna maingizo mapya ya vijana ambao jana wamecheza, kama wataweza kutunzwa mpaka hapo tunapokwenda mashindano ya 2027 ya AFCON, inawezekana wakaja kutusaidia.
Okay.
Nikitizama kwa jinsi walivyocheza first half na hata ilivyokuja kipindi cha pili, mimi naweza kusema ni sisi wenyewe tu kukosa utulivu katika goli, lakini kwa ile game ingekuwa imeisha labda 2-1 au tumewafunga 3-1. Tulipata nafasi, tulitengeneza nafasi tukapata, lakini hatukuweza kuzitumia kutokana na utulivu ambao siwezi kumlaumu sana mchezaji kwa sababu vitu kama vile vinatokea kwenye game.
Vinatokea.
Kwa sababu yeye hakuwa na nia labda kusema apige nje.
Walocheza mpira tunajua.
Aliona kabisa pale anapopiga kama ana uwezo wa kufunga. Lakini wameonyesha uwezo mkubwa. Wameonyesha nini tunaweza kukipata 2027 endapo kama watawahendo hawa kwa kwenda kuendeleza na kuweza kuwapata katika mikayo, kwa sababu wengi waliocheza jana ni bado vijana ambao hatuwezi kusema labda miaka miwili ijayo watakuwa tayari washavuka kwenye eji kubwa, lakini wameonyesha uwezo mkubwa kwa sababu watu wengine hawaijui Bulgaria. Bulgaria ni timu kubwa sana ulimwenguni, timu ambayo imeshiriki mpaka World Cup, ni nchi kubwa ile.
Sana.
Lakini mwingine anaweza kujua labda Bulgaria, lakini kuna mtu alikuwa anaitwa
Kabisa.
Stoichkov.
Kwa hiyo kama unaijua Bulgaria, yani ni timu kubwa kwa kidunia. Na sisi kuweza kucheza mechi kama ile na kuweza kufungua goli moja ni uwezo mkubwa sana ambao watu wameonyesha.
Kwa jicho lako la ukocha Kenny, kwa namna ulivyoangalia, pengine sabu ilichelewa ya strikers, maana wengi wanasema walichelewa kuingiza watu wa mbele.
Mwalimu hakukosea, yeye ameona kwamba nianze na hawa wenye experience alafu baadaye nitafanya moja mbili tatu. Nadhani alienda sawa. Ambacho mimi nimekiona ni kwamba lazima tukiri ya kwamba tofauti ipo ya kiufundi kubwa sana, na hiyo ni ukiangalia tu kwenye zile first touch, the way ambavyo Bulgaria walikuwa wanaweza akapata mpira na akafanya kitu, inakuwa yani chini ya pengine hata sekunde 5 hivi, tofauti na sisi kutoka kwenye kumiliki mpira mpaka kufikia kwenye maamuzi kuna gap kubwa sana. Ingawa kulikuwa na wachezaji ambao kama Dua amewaelezea hapa walikuwa wanaonyesha tofauti kwa upande wetu sisi, na ni kweli ya kwamba tunapaswa tuwatunze wale kwa ajili ya hiyo AFCON ya 2000 mwakani kuna AFCON pia, si ndio?
Ipo.
Mwakani kuna AFCON alafu 27 kama wenyeji.
Morocco.
Ukiangalia zaidi ni kwamba na wale sio kama ndio timu yao ile, yani ndio ile, lakini sisi pia tumeonesha ya kwamba tumefika mahala fulani ambapo tukikaa vizuri tunaweza tukasogea au tukafanya vizuri kwa kupata mafanikio. Na jambo hilo mimi ukiniuliza mimi, yani haliwezi kuwa yani kirahisi hivyo kama ambavyo tumeona alafu tunataraji iwe. Yani kuna vitu vingi sana vya kiufundi ambavyo vinatakiwa sisi tuvibadilishe kuweza kufikia mafanikio ambayo sisi tunayahitaji. Na hayo ni mengi na ni makubwa. Ukianzia kwenye kujenga miili wachezaji, psychology, kujielekeza kiakili kwa kuwepo katika timu ya taifa, mchezo husika, wewe mwenyewe na jukumu ambalo utakuwa umelipata wakati wewe tayari umeteuliwa kuwa miongoni mwa aidha wachezaji wa timu ya taifa au wachezaji 11 katika mchezo ambao unapaswa ushiriki kwa wakati huu. Kwa hiyo vitu hivyo sio vidogo, na ndio sisi nadhani challenge yetu iko hapo.
Okay.
Ukiangalia kwenye vilabu Simba na Yanga, naona kama wamevibaini hivyo vitu na ndio sababu ambavyo sasa hivi wanakwenda vizuri. Kwa hiyo sio vibaya, nadhani watu wanaohusika kushirikiana na hivi vilabu kuona nini wanafanya ili na sisi tuweze kupata mafanikio kwenye timu ya taifa.
Goli uliona namna tulivyofungwa. Moja ya vitu ambavyo huwezi kumlaumu golikipa ni mpira mahali umeenda, lakini hata upande ni upande ambao ameweka ukuta. Goli kama lile nadhani huwa hamwezi kulaumiana mkiwa uwanjani, maana ni upande wa ukuta na ni post sehemu ambayo kipa kufika kwa kweli akiweza sawa, lakini akishindwa hamwezi ku
Akiweza itabidi moja kwa moja aende hospitali.
Ukuta ulikuwa umepangwa sawa sawa. Ukuta ulikuwa umekaa mahali sawa, goalkeeper alikuwa amekaa sawa na amejihakikishia, lakini labda tumsifie aliyepiga. Mpigaji ni mpigaji mzuri na amepiga mali mzuri, na mpigaji ambaye si mara ya kwanza nadhani kufunga magoli ya vile kwa vile, kwa sababu yale anataka mazoea. Ni mchezaji ambaye anaweza kupiga mahali pale.
Anarudia.
Kwa hiyo kusema kweli ni goli ambalo eneo lililotokea foul, mahali ambapo umewekwa ukuta nini, ni maeneo ambayo kwa wenzetu ufundi ambao ndio upo, yani kusema kweli tumefungwa kifundi.
Ndio hiyo tofauti ya ufundi ambayo nilikuwa nakwambia.
Lakini kwa mechi ilikuwa nzuri na ni mechi ambazo tunapaswa kucheza. Ni mechi ambazo tunapaswa kucheza ili tujifunze zaidi, ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Inaonyesha tunaweza tukipata wakati mzuri wa kucheza zile games. Ni game nzuri kwetu na ni games za mafunzo, na kwa kusema kweli wachezaji wetu wameonyesha njia. Naona wameonyesha njia kwamba wanaweza, wataweza kama watawezeshwa. Naona, lakini kusema kweli game ilikuwa nzuri. Kwa kufungwa goli 1-0 na Bulgaria katika timu mechi kama zile, inaona kama vile kuna mwendelezo tu. Ni kiasi cha kuwafanya, kuwaweka hawa vijana, kuwahamasisha na kuhakikisha kiwango kinazidi kwa kuwachezesha mechi kama zile zinazochezeshwa.
Dua, Ijumaa kuna game Al na Simba kama wameanza kuzoeana hivi, kama vile wanacheza ligi moja kwa miaka karibuni hivi, wamekutana kutana sana. Hata majuzi tu walikutana kwenye African Football League, sare ya 2-2 kule 1-1, goli la away ndo likaamua. Kuzoeana huku kwa Simba na Ahly, kuna unafuu wote kwa Simba kwenye mchezo wa Ijumaa?
Mimi naweza kusema hakuna unafuu. Nikisema hivyo, unajua naweza kurudi tu kwenye maisha ambayo yetu ya Kitanzania, ambayo tokea wadogo kwa hapa Tanzania, ukisema unapokuwa mdogo kijana anapenda chakula gani, moja kwa moja wali maharage. Yaani kwa Tanzania asili, yani mtoto wote bwana, nyumbani kumepikwa nini?
Na
Wali maharage. Sasa hii wali maharage kwa Simba wanataka sasa kuiondoa, kwa sababu washaingia pale zaidi ya mara 4 kama wamezoea yani. Kwa hiyo wanataka kuondoa yale mazoea ya kuweza kuvuka hatua nyingine. Tukija kwa upande wa Yanga, wao naweza kusema kama wamefikia malengo, kwa sababu waliitaka robo finali, washafika. Lakini pamoja na hivyo washafika, bado wanataka kwenda mbele. Lakini kwa Simba imekuwa ni mazoea kuingia robo finali. Sasa wanataka kupita pale waende kucheza nusu finali. Wanapitaje? Ijumaa endapo watapata zaidi ya magoli 3 na kuonyesha kiwango kikubwa. Tofauti ambayo naiona Simba sasa hivi, yani wanakuwa wanacheza vizuri lakini wanapoteza nafasi nyingi. Sasa international game kama hizi si game ambazo unaweza kupata nafasi 6, kwa sababu mchezaji mmoja, yani zaidi ya wachezaji 4 wote wanakosa goli moja moja, ambayo ingekuwa ni magoli tayari mshatoa wale watu mchezoni. Kwa hiyo nilikuwa nashauri sana kwa upande wa Simba wawe watulivu wanapopata zile space wakizitumia, na timu kama Ahly kama mnaifunga mapema, Waarabu wanatoka sana mchezoni. Kile kipindi cha kwanza endapo mnapata bao 2, basi mna uhakika hata ya kuwafunga bao 4, lakini kutumia nafasi sasa ndio tatizo ambalo kubwa lipo yani. Lakini kwa gemu ninavyoiona, Waarabu hawa sio Waarabu wale wa miaka 4, 5, 6 ya nyuma, wanafungika. Na hata ulivyoona ile draw wakati ule anachukua kile kitufe, alipotoa tu Simba ya pili kaja yule aliochukua kile kitu baada anaonyesha wenzake, wale wenzake kaka wanamuuliza Simba, yani kama wamepata na mshtuko fulani, unakutana tena na Simba.
unajua shughuli ipo.
Ehe. Kwa hiyo moja kwa moja Simba wakijipanga wanayo nafasi ya kushinda.
Bwana, muda unanikimbia kweli kweli. Sijui kama tutaweza kugawana hii dakika moja Adolf, mechi ya Ijumaa.
Mimi nadhani Simba wameshazoeana na Al Ahly sasa. Hakuna Ahly na Simba ni kitu kama vile Yanga na Simba zilivyo. Ni mechi ambazo tayari watu wameshazoeana. Kikubwa zaidi ni vipi wanajitayarisha kucheza this game, lakini matokeo mazuri yanatakiwa kusema kweli sana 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 kwa Simba, na inshallah Mwenyezi Mungu asaidie washinde.
Sawa. Kenny, tuna sekunde chache kweli.
Hizi mechi za mtoano hizi ni mechi za kimkakati. Kwa hiyo wakijiimarisha na kucheza kwa kujituma kwa ajili ya kutaka kupata matokeo, mimi nadhani lolote linawezekana.
Okay. Malegend wote wanakubaliana kwamba Simba akicheza vizuri, wakacheza kwa mpango maalum ule wa kutoana, sio ligi. Bila shaka lolote linaweza katokea siku ya Ijumaa. Na sisi tunatakia Simba kila laheri, hata Yanga pia tunatakia kila laheri. Hao nitakuwa nao tena Jumamosi baada ya Simba kucheza, kesho yake nitakuwa nao ambao ndio siku pia Yanga wanacheza. Panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu tutakutana hapa. Mimi ni Pasco Kabombe, uwe na asubuhi njema.